Yes, bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Almando, nyuma ya kamera ni Mbanga. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Leo tuna stori kadhaa za kiburudani na moja ya stori tulionayo, Lava Lava ameshaiachia EP yake ya Time. Harmonize ameachia wimbo wake wa Lala akiwa na Abby Chams. Alikiba kwenye Focus na Single D kutoka Sudani Kusini. Alafu tuna Zombie na Ray Vanny. Shanielewa eh? Sasa mimi leo nataka nianze na Love Bite. E bana, tumetoka tukizungumza karibia wiki nzima sasa. Wiki nzima kuhusiana na Lava Lava anarudi vipi baada ya kutoka WCB. Na ni kitu ambacho kwa tuna discuss ni kwamba ukiondoka kwenye lebo ya WCB, watu huo wanasubiri unawezaje kurudi, na tulizungumza kabisa vitu vingi sana. Baadaye Lava Lava akatiz kuachia EP yake ambayo inaitwa Time. Na katika EP hiyo kuna ngoma 1, 2, 3, 4, 5. Ziko 5 lakini intro ni ile ya 1. EP ya Lava Lava imetoka. Ukiangalia mapokezi ya watu ni mazuri kabisa. Ukianza na wimbo wa Wanangu, unakuja wimbo wa Yami Aste Aste, unakuja wimbo wa Ngekewa, unakuja wimbo wa VIP na Billnass, unakuja wimbo wa Ningefanyaje, unakuja wimbo wa Kiss Me. Ni nyimbo ambazo zimepokelewa kwa ukubwa. Nimependa namna alivyofanya kwanza kazi na maproducer wengi, na hiki ndio kitu ambacho wasanii wengi huwa wanashindwa kutupa ladha tofauti, kwa sababu wengi wanakomaa na producer mmoja. Hapa kuna DJ Awaking, alafu kuna Mafeeling Pro, kuna Male, kuna Pablo, kuna Gopa Beats. Katika kitu ambacho mimi nilikuwa najiuliza, Lava Lava atarudi vipi? Na hiki niliwahi kujiuliza mpaka kwa Mbosso, anarudije? Kwa sababu unatoka kwenye empire kubwa mno, lebo ya WCB ni lebo kubwa sana. Unapotoka pale lazima ujipange kweli kweli. Kwanza unajipanga kwenye production, quality ya production isishuke. Ukimsikiza Lava Lava huyu wa sasa hivi, unaona kabisa Lava Lava wa sasa hivi amechangamka, anaonyesha ni kuna kitu anakitaka. Of course lazima tuzungumze ukweli, kuna utofauti Lava Lava ameonyesha kwenye upande wa production. Kwanza kwa sababu kachanganya maproducer wengi. Swala la hiti kwa msanii, kwanza EP na ngoma 10. Siwezi kusema EP ni kali sana, EP ni mbaya, EP ni nzuri, ambayo mimi nazingatia vitu kadhaa. Kwanza, standard ya production ya ngoma ya msanii, hilo la kwanza. Ame maintain kwenye standard au ka drop kwenye standard au kaenda juu kwenye standard. Hapa kuna ngoma ambazo ka maintain standard, halafu kuna ngoma ambayo standard yake imekuwa kubwa kidogo. Takutajia ngoma hizo, kwa mfano ya VIP na Billnass, Wanangu, Aste Aste, Ngekewa, hata Kiss Me. Ni nyimbo ambazo ukiziangalia, ukizisikiliza, unagundua kabisa mshikaji kuna namna ametaka kuimprove kwenye upande wa quality. Hilo la kwanza. Lava Lava ka maintain na kaboresha upande wa standard yake ya kimuziki, kwa sababu pale kuna ngoma kama Amapiano, kuna Bongo Flava, kuna kama si rumba ile, si niseme si nini, nyimbo fulani za anyway. Halafu kingine ambacho naangalia kwa msanii, kitu gani ambacho anaboresha? Uandishi wake. Swala la hiti ni bahati, hiki nakizungumzaga daily. Usiseme msanii hajatoa hiti, hiti ni bahati. Hilo la kwanza. Halafu pia bado tuna muda, kwa sababu kwanza ina masaa 10, maana yake tuna muda mrefu, kwa sababu leo amefanya nini hii yacht party. Maana yake ni kwamba tayari ameanza process za promo. Hiti ni bahati. Hilo kwanza tusiweke guarantee. Tunachozingatia ni msanii kaweza kumaintain kwenye standard ya kimuziki, quality yake kwenye production. Pili, uandishi wake uko matured. Kuwa matured maana yake ni kwamba unatunga wimbo ambao hauna lugha ambazo ni chafu. Hilo la kwanza, hauna lugha chafu.
Halafu ni nyimbo ambazo zina uwezo wa kusikilizwa na kila mtu. Tatu, kolabo alizozifanya. Kolabo lazima ufanye kwa malengo. Kwa nini unafanya kolabo fulani? Kwa sababu gani? Usifanye kolabo bila kuwa na target. Ukiangalia kwa mfano kolabo yake na Yami, unagundua kabisa Lava Lava ametaka kuwakamata, ametaka kuingia kwenye upande wa kimapenzi, alafu pia kugusa wanawake, kwa sababu Yami anawakilisha upande wa kike. Upande wa yeye ni mwimbaji. Upande wa Billnass kwenye VIP unagundua anataka kugusa wale watu wagumu wagumu, wale watu wanaopenda club. Ndio maana akafanya kolabo yake na Billnass. Lakini pia unakuja kuangalia msanii namna ya ufanyaji wa promo zake. Ukiangalia Lava Lava alivyo schedule vitu vyake, ameanza wiki hii nzima anapostiwa sana, ana trend sana mitandaoni, mara anaachia vionjo, mara anafanya nini, mara katokea Basata, halafu leo anafanya yacht party. Yuko kwenye promo. Baada ya yacht party anafanya party ya uzinduzi wa EP. Lava Lava ana zile chembe chembe za WCB bado anazo, za kwamba tuna strategy za kufanya promo ya kazi zetu. Baada ya kumaliza vile vitu vyote, Lava Lava ataingia kwenye night clubs kwa ajili ya kufanya promo. Mimi nimependa sana namna alivyopangilia night clubs, na ukiangalia kwenye yacht party amealika watu ma influencers wote wakubwa mitandaoni, ma TikToker, ma dancers, influencers ambao wana nguvu mitandaoni. Maana yake ni kwamba kupitia brandi zao, kupitia ukubwa wao, kupitia akaunti zao, tayari wanasaidia kwenye kufanya promo ya EP ya Lava Lava. Bado kuna party ya uzinduzi sasa wa EP yenyewe ambayo ataalika watu wenye nguvu mitandaoni. Tayari ni njia ya kufanya promo. Bado kuanza media tour, bado kuja kwenye yacht. EP kama hii lazima uwekeze kwenye promo. Hiki lazima tukubali. Mimi kwa kweli nimesha bless na nimeshakubali, kwa sababu unaangalia namna msanii anavyopambana. Yuko yeye anajisimamia mwenyewe, hayuko ndani ya WCB. Ndio maana nimekwambia kwangu mimi naona Lava Lava ameupgrade, kwa sababu matukio anayoyafanya sikuwahi kuyaona before wakati hata yuko WCB. Kama ilivyokuwa kwa Mbosso, tumepata baadhi ya hiti zote ni kali. Maanake ni kwamba hata kwa Lava Lava tuna uwezo wa kubahatisha hiti, atapata hiti kwa kupitia promo. Kwa mfano, atolee mfano kwa Mbosso. Mbosso EP yake ya Room Number 3 ilikuwa ni kali, lakini niamini mimi, katika watu ambao walichagiza ile EP kuwa kali ni yule bonge la dada na klabu ya Yanga. Hicho lazima tukubali. Umati wa watu ambao ulienda kusikilizishiwa ngoma ya Aviola na Ally Kamwe, Mbosso akaenda kuifanyia show kwenye paredi la Yanga, ni kubwa sana. Dada yule kwenye power, bonge la dada anavyo dance aliwavutia watu wengi, namna tu uchezaji wake akawavutia watu wengi. So kiukweli mi I'm happy for Lava Lava kiukweli. Sasa tuipe muda, mimi niko happy baada ya kuona Lava Lava kaachia EP, kwa sababu najua hatuwezi kukosa hiti, though ni bahati, ila hatuwezi kuikosa kwa namna alivyopangilia matukio yake, kwa namna anavyowekeza kwenye upande wa promo, hatuwezi kukosa EP. Na EP itapatikana endapo watu watamsupport in a positive way. Nimependa baadhi ya ngoma alivyokuwa anatoa shout kwa Wasafi, wanangu wa WCB, nisisahau nilipotoka. Katoa shout kwa wanangu, kwa Konde Gang, katoa shout kwa Kings Music, katoa shout kwa Wanaman, kwa Bad Nation. Kwa ukiangalia ni mtu ambaye kiukweli anahubiri amani kwenye muziki, anahubiri amani kwamba lazima tuweze kusapotiana, tuwe na umoja, tuwe na upendo. Hakuna sehemu ambayo kaweza kudisi mtu au kafanya nini. Kwa mfano ukisikiza wimbo wa VIP, anapozungumzia VIP ukienda club, anawataja akina Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Chibu Dangote aliyokuwa bosi wake Diamond, Billnass anakuja kuwataja akina Musa Mzenji na watu ambao wanapenda VIP, wakifika club wanapenda kukaa VIP. So huu ni wimbo wa club automatic, ni wimbo wa club. Though hata wanangu ni wimbo ambao unafaa kuchezwa popote clubs. VIP ni wimbo wa clubs, alafu kuna wimbo wa mapenzi ambao yuko na Yami, halafu wimbo wa mapenzi mwingine Kiss Me. Ushanielewa? Halafu ana nyimbo zake za kulialia zile. Tunamjua Lava Lava, eh?
Za kulialia ningefanyaje? Ngekewa. Umeshanielewa? So kiukweli nimependa EP yake ilivyokaa, sound hazijafanana, kila sound, kila ngoma na sound yake. Maana yake ni kwamba kwa sababu amechanganya maproducer wengi, hatujapata la au sound ambayo inafanana katika wimbo mmoja. Tumepata sound tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti, kwa sababu amemix maproducer tofauti tofauti. Kwa big shout out sana Lava Lava. Nisiongee sana, mimi naomba nisubiri tuendelee kuipa time EP yako, wekeza kwenye promo my brother.